Mheshimiwa Esther Lukago Midimu anauliza, je, lini serikali itajenga wodi za kulaza wagonjwa katika hospitali ya mkoa wa Simiyu? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wodi za kulaza wagonjwa na ujenzi huo unatarajiwa kuanza mwezi Juni 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Midimu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba nimuulize maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya majengo 4 katika hospitali ya mkoa. Jengo la mama na mtoto tena ghorofa limekamilika, jengo la kufulia limekamilika, jengo la usafi wa vifaa limekamilika na jengo la mochwari limekamilika na yote yanatumika. Swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya mkoa haina uzio na hospitali ikikosa uzio ni hatari kabisa. Je, ni lini serikali itatoa pesa za kujenga uzio? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya mkoa wa Simiyu tuna kipimo kikubwa cha CT scan, kina mtaalamu wa kupiga picha, mtaalamu wa kusoma majibu hayupo, inabidi wapeleke Mwanza kwenda kusoma majibu. Je, ni lini serikali itatuletea mtaalamu wa kusoma majibu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu kwanza anatambua kazi kubwa ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwenye eneo la afya, sio kwa Simiyu tu, lakini kwa nchi nzima, lakini kwa jinsi yeye ambavyo anafanya kazi vizuri kuwasaidia wakina mama wa mkoa wa Simiyu katika masuala mbalimbali ya afya. Mheshimiwa, swali lake la kwanza linahusu swala la uzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe Mheshimiwa mbunge kwa sababu tuna hii kazi ya Juni ya kumalizia bilioni 2. Mimi na yeye tukae tuangalie priority zote zilizoko ndani ya hiyo hospitali mpya ya Simiyu, tuamue tuanze na uzio au tuanze na vitu vingine ili tuweze kukubaliana kwa pamoja, nisije nikamwahidi hapa kumbe kuna mambo mengine mazito zaidi kuliko uzio. Lakini swala lake la pili ni kuhusu mtumishi. Kwanza kwenye hospitali yetu ya Simiyu, kwanza asiogope, rais wetu ametuunganisha kidigitali. Maana yake watu wa Simiyu wanapopigwa CT scan pale Simiyu, mtu haendi mpaka Mwanza kwenda kupima, inatumwa kidigitali, inasomwa, majibu yanarudi, mtu anatibiwa pale pale Simiyu. Wakati tukifanya hilo kwa hizi ajira mpya ambazo zitatangazwa karibuni, tutawaajiri watu kwa ajili ya kwenda Simiyu na kufanya kazi ambayo Mheshimiwa mbunge umesema.